Mpe dada hapo.
Asante kwa nafasi. Kwa majina naitwa Monica Bona, ni mkazi wa Maswa. Mimi nilikuwa naomba kujua kuhusu gharama za afya kwa mama wajawazito.
Hapo hapo. DMO yuko wapi? Bosi wa afya wa wilaya yuko wapi? Eh? Ale hale. Changamka, njoo njoo tuambie gharama za kina mama wajawazito. Mpesheni, mpesheni, mpesheni. Panda hapa juu kabisa. Ah, tena amependeza kweli kweli. Maswa oye! DMO oye! Sasa maswali yako yote nimekuletea wa kumhoji huyu hapa. Mimi kazi yangu kutazama tu.
Sawa.
Kama una maswali hata 20 uliza kwa niaba ya kina mama wajawazito.
Yaani mimi ni mawili tu. Tarehe 13 mwezi wa 12 niliumwa na tumbo sana, nikawa nimelazwa hapo hospitali. Nikawa kuna dawa nimeandikiwa, wakawa wamekwenda kuchukua, wakaombwa pesa, zikawa zimeenda kulipiwa.
Wakaomba pesa.
Ndiyo.
Ehe.
Siku hiyo tarehe 13 mfumo ulikuwa haufanyi kazi, hawakupewa risiti yoyote ya mashine wala dawa zile hazikutumwa kwenye mfumo. Na tarehe 24 nimekwenda kupima, nikaandikiwa kupimwa vidonda pamoja na choo kubwa. Nikawa nimekwenda nikaambiwa kulipia gharama za vipimo.
Swali lake la kwanza amesema utaratibu wa kina mama wajawazito hapa Maswa kwenye mambo ya afya ukoje?
Asante. Mheshimiwa Mwenezi, utaratibu wa wajawazito huduma ni bure.
Aha. Maswa oye! Daktari Samia oye! Haya, anasema hebu sema mwenyewe kwanza.
Mheshimiwa Mwenezi, huduma za wajawazito ni bure.
Mimi nina risiti za mashine ambazo tayari nimelipia.
Haya, ngojeni. Mama ni mjamzito, sikilizeni. Sikilizeni, mama ni mjamzito na ana risiti za kulipia huduma. Swali, hizo risiti mnatoa nyinyi? Na kama mnatoa nyinyi, kwa nini huduma ya wajawazito ni bure na mnawapa risiti kwa kuwalipisha?
Mheshimiwa Mwenezi,
Tunakusikiliza wewe.
Mheshimiwa Mwenezi, changamoto hiyo kama ipo naomba nizichukue risiti nikafanyie kazi.
Aya, ngoja ngoja. Maswa, Maswa tulia. Aya, mama uliyeuliza swali
Ndio.
amesema matibabu ya wajawazito ni bure.
Sawa, na mimi ndivyo ninavyofahamu.
Aya, swali jibu alilokuambia anasema anaomba azichukue risiti akazifanyie kazi. Wewe hebu tuambie, unalizika na hilo jambo?
Mimi sina neno, mimi nilikuwa nataka tu kujua kwa sababu nasikia waziri wa afya anasema matibabu ni bure kwa wajawazito.
Sogeza microphone.
Na ninapokwenda pale nikiwa ninaumwa nalipia, ndio maana nimetaka kujua, yani nilivyosikia unakuja nikataka kuja kujua kutoka kwa viongozi wa juu. Kulipia kupo au hakupo. Sasa mama anasema hakupo na tayari kule tunapokwenda tunalipishwa. Hapo pia inatupatia changamoto, tunashindwa kuelewa.
Aya, wananchi wanajua wanalipishwa. Wewe ndio bosi wa afya, haujui.
Mheshimiwa, kiukweli sijui, na kama risiti anazo naomba nikazifanyie kazi, kwa sababu sio muda wote nakuwa hapo hospitali.
Maswa oye!
Zangu zote hizi hapo.
Sasa kwanza usimkabidhi yeye, Akiwa yuko kwenye wanamtandao itakuwaje? Si baadaye zitapotea? Wape wasaidizi wangu hapo watazipiga picha, alafu sisi tutatafuta njia ya kufuatilia.
Swala jingine nilikuwa ninaombi kwa MAUWASA, bili za maji, gharama za maji hapa tunanunua shilingi 1920 kwa unit.
Ehe.
Tulikuwa tunaomba tupunguziwe kama maeneo mengine kama Lamadi na Musoma. Ndio hayo tu.
Ah, mbona unaondoka? Naomba kujua jambo moja. Sio kwa sababu ya wingi wenu. Sio kwa sababu ya, ni kwa sababu ya hofu ya Mungu. Hebu niambieni, huduma za afya mnazionaje? Haya, hebu mpe mama yule mwenye miwani microphone.
Mheshimiwa Mwenezi, naitwa Zawadi Kaijage. Nimejifungua juzi, nina mtoto wa miezi 6. Kama kweli watu wanafanyiwa hujuma, watakuwa wanaangalia sura. Mimi nimetibiwa bure, mtoto wangu aliugua akaongezewa damu bure. Watakuwa wanaangalia sura. Watakuwa wanaangalia sura. Mheshimiwa, mimi nina mtoto bure mpaka damu bure.
Wewe alikupa bure.
Mtashangaa mtu akisema wanatozwa bure, basi watakuwa wanaangalia sura.
Haya, tumepata mwenye ushuhuda mzuri.
Mimi niliandikiwa dawa drip 3, estromycin na paracetamol. Niliomba kulipiwa shilingi 7,000 na mpira wa kupelekea drip.
Haya, wewe uliandikiwa dawa.
Niliandikiwa dawa drip 3, estromycin, paracetamol na mpira ule wa kupelekea maji. Niliomba shilingi 7,000 kulipia. Mtoto alikuja akachukua hela nikiwa kitandani, akaenda akalipia zile vitu, ndo akapewa akaniletea. Siku hiyo hakukuwa na risiti kwa sababu mfumo tuliambiwa haufanyi kazi.
Kwa hiyo hii ya mara pili hiyo ya risiti.
Mimi risiti hapo zinazo nyingi za kulipia.
Haya, yule ana maneno matupu, huyu ana ushahidi. Maswa oye! Wewe ni DMO wa wilaya, si ndio? Basi wewe unakagua, sawa? Na hili jambo sisi chama tutaifanyia kazi.
Nitalichukua mheshimiwa, na hela zake zitarudi.
Haya,